Baba, unaona?
Naona nini sasa?
Mama amekasirika.
Sasa mimi ninachokisema mimi sasa hivi, hili tatizo lililopo tusiliweke ndani. Wewe sasa hivi ni mwanamume. Musa sasa hivi ni mwanamume. Lazima uyachunguze haya mambo. Na bila hivyo Musa huwezi kukaa na mwanamke. Kusikiliza mambo ya umbea umbea.
Hamna baba.
Hamna nini sasa?
Mama amekasirika sana.
Sasa hata kama akikasirika mama utafanya si mambo ya umbea yote haya. Wewe utachafuliwa kwa sababu mambo ya umbea. Wewe unashika shika tu mambo ya umbea. Yanakuchafulia nyumba yako. Musa, wewe sasa hivi ni mwanamume. Na wewe ndio jembe langu, wewe ndio unakuamini sasa hivi. Lakini sasa unavutika sana kwa mambo kama haya.
Kwa hiyo baba, unamaanisha sisi ni wambea? Kaka, jaribu kuchunguza hilo jambo kwa makini, utapata jibu. Lakini wifi analinda sana.
Nyie nendeni. Mimi nitajua nini kufanya.
Sasa Musa,
Na ukweli nitaujua.
unajua Musa unaharibikiwa na kitu kidogo sana. Akili yako yote sasa hivi imeharibika kwa sababu ya mambo ya umbea. Na mimi toka mwanzo kule nimekwambia Musa, Musa wewe sasa hivi ndio jembe langu Musa. Musa, kuachilia mambo ya kusikiliza sikiliza mambo ya kidogo kidogo yatakuharibu. Utakaa na mwanamke wewe kweli Musa? Ah, sikiliza tu haya mambo.
Yaani Wema anabadilika kiasi hiki. Hakumbuki mimi nilipomtoa kweli? Niahidi kabisa atakaa hapa vizuri na nini, atakaa na familia yangu vizuri. Leo anabadilika. Wema! Wema! Hebu njoo. Hivi? Yaani umeanza kubadilika sasa hivi? Ah, nakuuliza. Umeanza kubadilika? Kubadilika kiasi hiki siku hizi? Yaani umeanza kuwa na tabia za ajabu ajabu kweli? Eh?
Nichanganye tabia gani?
Mbona habari ninazozipata na vile ninavyokuelewa mimi tofauti?
Tabia gani tena?
Unajua unaniuzi sana.
Mbona sasa uniambie ni kitu gani ambacho kimekukwaza?
Hebu twende nje kwanza, twende huko. Twende nje.
Kuna nini? Hapana, usiniangushe. Kuna nini? Nanitia nini sasa? Ah.
Si wanamsema.
Mume wangu, umepatwa na nini leo? Mbona unanitisha? Sijakuzoea hivyo unajua.
Sasa nasema hivi, yaani wewe ndio hali yangu halisi utaielewa. Sura yangu halisi utaielewa. Hivi kwa hiyo kumbe wewe ulitaka ndoa tu ili mradi uingie ndani uanze kutesa watu kweli?
Mume wangu, namtesa nani tena?
Eh?
Namtesa nani?
Yaani kweli hayo mambo unayofanya ndani na ninavyosikia, yaani kweli ni wewe ninayekufahamu mimi?
Mume wangu bwana, usio hivyo, unajua unanitisha.
Yaani unapokuwa na mimi unaonekana mtu wa tofauti na habari ninazozipata ni vitu viwili tofauti.
Okay, mume wangu, niambie umesikia maneno gani?
Ah, nasema sasa narudia. Umekuwa msaliti?
Hapana mume wangu, siwezi kukusaliti.
Unanisaliti?
Sasa nawezaje kukusaliti?
Eh? Tumekubaliana kwamba utaishi ndani humu na watu vizuri, utakaa nao vizuri. Leo ndio hayo unayoyafanya kweli na habari ninazosikia?
Kweli?
Mambo ni mambo gani?
Labda nikuulize swali, nikuulize swali. Ina maana bajeti naacha mimi ya chakula humu haitoshi?
Mume wangu inakidhi mahitaji. Sasa nakwambiaga mara kibao kwamba usituachie pesa ya jana imebaki.
Sasa kwa nini watu hawali? Eh?
Nani ambaye hai mume wangu?
Watu mnaambiwa kwamba hawali chakula na hata kama wanapewa chakula hakitoshi. Sasa hebu nieleze hizi habari za kweli.
Basi niambie ni nani aliyokupa hayo maneno? Maanake mimi naona wanataka kunigombanisha tu na baba na mama na wifi zangu moja.
Sasa hao hao wanaosema nataka kugombanisha nao, mimi hao hao miongoni mwa hao hao ndio kuna mtu ananiambia.
Ah, mimi hata sikuamini kwa hapo. Unapoishi na mama na baba na wifi yangu humu ndani na nani na kijana wetu. Ah,
Mimi kwa kweli hapo unanichanganya sana. Yaani unanichanganya.
mume wangu anatafuta sababu ya kugombana na mimi au?
Hakuna. Sasa mimi hizi habari ninazo. Na nakueleza kabisa. Nipo katika uchunguzi.
Sawa mume wangu.
Yaani nikigundua kuwa kweli ninazoelezwa ndio za uhalisia wenyewe, Wema utakuwa ukai hapa.
Sawa.
Sawa?
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Nimekwambia kabisa utakuwa ukai hapa.
Lile lizuzu silipendi. Moja linajipendekeza. Na mavazi yake aliyovaa yale. Kali mtambo itajifanya amevaa kofia yenye mbembeo pembeni. Limenipoa.
Nyumba nzima
Singechungulia pale naona anaongea na kaka anampa ubuyu. Na kaka tuwasikia mama yako tunafanyaje?
yule ni mtoto wangu afanye lolote analokufanya.
Ninapokujua shoga yako utaruka futu.
Namna mimi nakwambia hafanyi lolote. Mimi nimesema sitaki. Unanijua na unielewe mpaka sasa mamako nilivyo. Unielewe mamako nilivyo, sibabaishwi na lolote. Mimi nimesema sitaki, sitaki.
Mimi natamani anifukuze.
Hakuna zaidi ya hicho. Hakuna zaidi ya hicho.
Bora litoke.
Atafute pa kwenda, sio hapa.
Hata mwenyewe simpendi.
Yaani hapa hapana. Oh, na wewe mwenzangu kikofia sio kitunguu gani na masuruali yake makubwa makubwa utajua mwenyewe.
Sio alimtoa wapi kaka?
Shika miliokota si halina kwao. Si chokora gani? Anaitwa kitu gani?
Amekuja mjini na magari ya ng'ombe.
Hii nyumba inanichanganya sana. Ukisikiza Wema anasema vingine, ukimsikiza bi mkubwa naye anazungumza vingine.
Bosi. Bosi.
Kijogoo unasema?
Sasa hizi bwana.
Safi vipi?
Salama tu. Naomba kukaa pamoja.
Una shida gani?
Pamoja tu maana nimeona kama haukuafikiana hapa vizuri, kama ulikuwa una ugomvi hivi.
Nini? Gomvi na nani bwana? Wewe bwana wewe unaacha kazi zako huko unakuja kufuata mambo mengine huku.
Kama nimeanza na samahani.
Hebu njoo kae. Njoo kae.
Asante.
Una shida gani? Hebu kaa. Nini? Wewe ulikuwa unasemaje?
Kuna maneno hapa nimevisikia. Nahisi kama hapa mna amani kabisa.
Amani ya nini? Amani ya nini?
Maana nimetoka huko nimesikia hapa mara sijui apiki shemeji sijui.
Sasa wewe si unakaa hapa siku zote? Sasa kama unakaa hapa siku zote, mimi watu wananiambia hayo mambo kwamba nyinyi hapa hampewi chakula. Wewe Kijogoo unasemaje?
Mnafiki huyu.
Mnafiki nani sasa?
Aliyekwambia hivyo mnafiki. Nimekuja hapa nakaribia wiki nyingi sana. Na mimi hapa nahisi ndo naongoza kula chakula kingi hapa.
Kwa sasa hebu eleza. Nyinyi mnakula hapa au hamli?
Chakula tunakula kingi na kama hujashiba unaongeza.
Wewe bi mkubwa wangu ulimwona kama anapewa chakula?
Yule anapewa tena kingi. Muda mwingine mwenyewe anasema asante.
Kijogoo hapo.
Mwenyewe.
Kijogoo hapo unataka kunichanganya. Kwa hiyo wanaoniambia wanaongopa.
Waongo. Waongo.
Sasa sikiliza kijana. Wewe upo hapa. Mimi nataka ufanye kazi. Usiongope.
Mimi tena kuna uchawa?
Usiongope, nataka upeleleze humu ndani uniambie kwamba nini kinaendelea na je, haya yanayozungumzwa kwamba Wema hawapi watu chakula ni ya kweli au ya uzushi?
Imeisha.
Kwa hiyo hebu fanya hiyo. Na usipendelee mtu. Kama ni kweli Wema hawapi watu chakula unaambie.
Mimi? Yaani kila kitu wenyewe wazungu wasema everything. Si Kiingereza? Everything. Yaani vyote.
Hebu nenda.
Asa. Shukrani.